Ulisema utaleta free WiFi.
Ngojea pesa ya serikali ya bure.
Sasa ni wewe ulisema.
Hiyo hakuna.
Kumbe huyu jamani mkora hivi.
Uhuru aliwaambia mkafikiri ni mchezo.
Hao watu walisema ati tuwapee siku ngapi ndio walete free WiFi?
Walisema wanataka siku 100.
Na nyinyi mnasema aje?
Kwa sababu tunasema tuwacheze wao siku yao 100 ifike.
Ikishafika mtafanya nini?
Tuone yale ambayo wataweza kufanya.
Na tungewapea nyinyi mngerudisha gharama chini.
Sisi tulisema tutarudisha gharama chini.
Lakini hao watu walikuwa wanalalamikia Uhuru sana.
Walikuwa na kila mara wanalaumu Uhuru.
Walikuwa wanamlaumu wakisema aje?
Kuna uchungu mingi zaidi.
Na wakati wa kampeni walikuwa wanasema aje?
Au tukishika namna hii, bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70.
Kashako unaambia che Raila Odinga?
Wewe mzee ya kuzimia.
Unatisha nani na unatisha nani? Unatisha nani?
Unaongea mzuri sana. Na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi.
William Ruto ni nani?
Doctor, PhD, WSR, mkuki wa Koitalel, marashi wa mama, ATM ya maasla, wallet ya mapasta, yes. Pure private bag via Sugoi.
Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko.
What is my name?
My name is Nyundo Man, and we are here with the Nyundo, the biggest Nyundo in the world, and this is Baba the Fifth.
Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji.
Walisema aje?
Walisema tio bei ya mafuta petroli itarudi chini. Imeenda wapi? Juu.
Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa.
Nani alikula pesa ya serikali?
Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa Project Azimio.
Alafu hiyo pesa ikapotea ama ilienda wapi?
Ilipotea, haikupotea?
Wewe William Ruto nasema aje?
Mimi nimeinuliwa na Mungu.
Umeinuliwa na Mungu na unatutesa, hata bei ya unga hujapunguza. Mafuta ndio hii imepanda.
Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kusaidia na kufanya kazi na kanisa.
Sasa umeinuliwa na Mungu aje sasa wewe? So hii sasa ni kama kupima tu Mungu akili.
Kama mnalalamika, jipangeni vizuri kwa sababu mtalalamika siku mingi.
Kumbuka 2027 pia utataka kura.
Pesa ikishanga ikuwa changi.